Ya, ni kweli nafikiri Yanga walitamani wakienda Tunisia waende na mtaji mkononi. Mtaji nikimaanisha ushindi, lakini imeshindikana na ndio football jinsi ilivyo, sio kila siku ambayo utaweza kushinda. Na nafikiri ni matokeo ambayo yanawahuzunisha, yes, yanawahuzunisha kwa sababu mechi za mtoano ukiwa nyumbani angalau unahitaji uwe umevuna kitu ambacho ni chanya, na imeshindikana. Na kushindikana kwake nafikiri hata Yanga wenyewe ukiwauliza watakwambia tulistahili kushinda ile mechi, pengine hapana, kwa sababu hawakutengeneza nafasi za kutosha. Goli Club Africain nafikiri hakufanya saves za kutosha na hawakutengeneza mashambulizi mengi zaidi ya kuwaweka kwenye pressure kubwa sana Club Africain. Nafikiri hiyo pia itarudi pia hata kwa wachezaji. Ndio nafikiri benchi la ufundi wanajua kuna kuwajibika kwake kuiboresha timu. Timu isipopata matokeo mazuri, nafikiri mtu wa kwanza kulaumiwa inakuwa ni kocha, ila kiukweli wale wachezaji pale sio maroboti, ni binadamu wenyewe ndio wanafanya maamuzi uwanjani. Kwa hata wao pia inabidi wawajibike, wajue kabisa kilichotokea hakitoshelezi na inabidi wakisaishe. Uzuri kuna dakika 90 zimebaki, na hizo dakika 90 zingine pia zilizobaki pia nazo ni ngumu, sio kwamba inawezekana ni ngumu. Kuzisaisha itahitaji wacheze zaidi ya vile walivyocheza jana. Kiukweli kabisa jana hawakuwa good enough, yani hawakutosheleza kabisa. Club Africain walikuja walikuwa wanaamini ni lazima watakuwa wamepewa hadithi kwamba kwa sababu wenyewe walicheza na Kipanga, kwa ni lazima watakuwa wameambiwa Kipanga na Yanga, Yanga ni bora zaidi ya Kipanga. Hawakuamini macho yao kile ambacho walikiona kwamba mbona hatuulizwi maswali magumu sana, hatuweki kwenye pressure ya kuzuia mara kwa mara mashambulizi. Nafikiri walichokifanya Club Africain walifanya kulingana na mipango yao. Sisi mchezo tutaupozesha, kama tutaenda kucheza na timu ambayo itakuwa inacheza kwa kasi tutapozesha. Kwa bahati nzuri kwa hata Yanga wakucheza kwa kasi zaidi. Kwa hiyo ni kama vile walikuwa wamekutana katikati ya barabara, wewe uchezi kwa kasi na mimi sichezi kwa kasi, tupozeshe basi. Nafikiri labda katika dakika 5 maybe za mwisho Club Africain ni kama vile waliwaonesha, ni kama vile waliwapa ladha kidogo, mnachukua hizi tano inawezekana ndo mtakikuta Tunisia.
Pengine anaweza akatupiwa mzigo huo, kwa sababu tukitazama ile first 11 jinsi ambavyo mwalimu Nabi alianzisha, utaona kuna kila sababu Yanga kuweza kupata matokeo. Fiston Kalala Mayele, Aziz Ki katikati, Khalid Aucho pamoja na Faisal Salumu, Tuisila Kisinda pamoja na Bernard Morrison. Utaona ni squad ambayo mwalimu alianzisha kwamba itakwenda kumpatia ushindi, na pengine mwalimu alitarajia kwamba tutakwenda kuona mchezo ambao una kasi zaidi, lakini haikuwa hivyo. Shida ilikuwa wapi hasa?
Wewe kusema kutupia lawama, nafikiri kwangu mimi haiko kwenye katika position, sipo katika position ya kutupia watu lawama. Hiyo nafikiri lakini sijui mazoezini walikuwa wafanya nini, which means ni kwamba kocha itakuwa alichagua best 11 kwa ajili ya ile timu na alichagua best mbinu kwa ajili ya ile mechi. Kwa hiyo ni muda mwingine unaweza ukasema utupie lawama, lakini muda mwingine pia unawapa credit wapinzani. Walikuwa na game plan, wakastick na game plan, jinsi gani ya kuzuia mipira ya cross mingi ambayo Yanga walikuwa wanapiga, Club Africain walikabiliana nao vizuri sana. Kuwafungua Yanga walishindwa kuwafungua vizuri Club Africain, walikuwa wanazuia vizuri sana. Laini zao mbili za mwisho zilikuwa zimebanana sana, hakuna space yoyote ya kupita. Kwa muda mwingine ni kazi, lakini yes, wenyewe Yanga watakuwa wanajiangalia, hatukufanya vya kutosha. Inaruhusiwa mechi kuisha bila bila. Mechi nyingi sana duniani zinaisha bila bila, lakini jinsi ya ile bila bila ilivyokuwa ni kwamba Yanga walipush sana. Unajua kuna mechi unaangalia Mashabiki jukwani, yani kila baada ya dakika 10 au dakika 5, yani unaona kuna shambulizi baada ya shambulizi baada ya shambulizi. And then mechi ikisha bila bila, mshabiki anatoka pale uwanjani, wana bahati sana wale. Siamini kama kuna mshabiki wa Yanga ametoka uwanjani anasema wale Club Africain wana bahati sana wale. Ni kama vile hii haikuwa sawa. Kwa mashabiki sio wajinga, na hata mpira watu tunauona wote. Sare zinatokea. Unajua unaweza hata ukafungwa mechi mtu akaumia umefungwa, lakini akiangalia timu yake, golikipa wa hiyo timu pinzani amekuwa man of the match, mwamba kama mbili, yani pressure pressure. Kwa hiyo unatoka pale uwanjani unasema nimeumia, tumefungwa, lakini hakuna kitu kingine wachezaji wetu wangefanya. Wamejitoa, yani unaona kabisa, yani pressure, mashambulizi, golikipa timu pinzani man of the match. Lakini mimi siamini kama golikipa Club Africa anaweza kuwa hata man of the match. Yani kuna muda anaweza akakaa hivi akawa amerelax, yani mashambulizi hayaji mara kwa mara. Unaweza ukaangalia takwimu ukaona shot on target 5, lakini shot zenyewe nyingi ni kama anaokota mipira. Nafikiri labda ukitoa ile moja tu ya Mayele labda aliyopiga kipindi cha pili, unaweza ukasema ile save ambayo kweli amekunjuka. Lakini zingine zote zimekuwa tu za kawaida, hawajamshughulisha sana golikipa kujua nini ambacho anaweza akafanya. Kwa hiyo ni wao wenyewe wachezaji, nafikiri kuna muda wachezaji huwa wanakaa wanaangalia na jamani, hatujafanya cha kutosha. Kwa sababu kwa hali ya kawaida hata wewe mwenyewe hapa unaweza ukawa unafanya interview, unafanya interviews nyingi sana. Alafu kuna siku unaweza ukawa ukisema ile interview ile kama nimepuyanga ile sijafanya vizuri. Kwa hata wewe mchezaji unajijua kabisa, leo hapana, leo sijacheza vizuri. Hauhitaji mshabiki, mwanachama, kocha, kiongozi akwambie bwana leo bwana Ambangile leo umecheza vibaya. Wewe mwenyewe tu unajijua leo sijacheza vizuri. Kwa hata wachezaji wenyewe sasa hivi wanavyokaa, lazima wakae pamoja waangalie, jamani hatujacheza vizuri. Wewe hujacheza vizuri. Mimi najua uwezo wako, hujacheza vizuri, wewe hujacheza vizuri. Kwa wenyewe kwa wenyewe inabidi walaumiane wao, wajengane wao, kwa sababu kuna dakika 90 zingine zimebaki. Ingekuwa hii mechi ya jana ambayo imekwisha kabisa, nafikiri kungekuwa na kesi nyingine, lakini kuna zingine 90. Kwa hiyo inabidi wajiri group tena huko.
Nataka kufahamu George, sentence hii kwako itakuwa ni ndio ama hapana, na kama ni lipo katikati kati ya majuma mawili, nataka pia kuweza kufahamu ni sababu gani wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakicheza katika mechi za ligi wanaonyesha performance nzuri sana tena bora sana kuwahi kutokea, lakini wakienda katika mechi za kimataifa ile performance yao ambao wanaonyesha huku si ile kabisa. George, kwake hili analisemaje?
Hahitaji kwa PhD, si inaonekana uwanjani, inaonekana performance. Kuna utofauti dhidi ya Al Hilal mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam, performance ilikuwa nzuri, matokeo hayakuwa mazuri. Vyote waliperform, lakini matokeo hayakuwa mazuri. Hawakufunga kwa sababu walitengeza nafasi. Yaani Yanga kipindi nafikiri cha pili walitengeza nafasi kama nne nzuri. Tena hizo nne walizozitengeza ni kabla Al Hilal hawajafunga goli. Walitengeza nafasi nne nzuri ambayo wangeweza kuiua mechi pale pale. Yaani wangeenda Sudan wamerelax. Kwa performance ilikuwa nzuri, matokeo hayakuwa mazuri. Ugenini nafikiri performance unaweza kusema angalau 60% ilikuwa nzuri, lakini matokeo sio mazuri. Dhidi ya Club Africain performance sio nzuri na matokeo sio, yaani hapa wamepata vyote viwili, performance sio nzuri, matokeo sio mazuri. Kwa hiyo inaonekana ni kuna muda wana perform vizuri, kwa muda sio mechi zote za kimataifa wameperform vibaya. Perform vizuri ya mtu anaweza kusema Zala ni labda kwa sababu alikuwa ni wepesi, lakini hizi zingine performance unaiona kuna baadhi ya mechi ni nzuri, matokeo sio mazuri. And then perform moja wapo ndo performance sio nzuri na matokeo sio mazuri kama ya jana.